Hello mambo, karibu tena katika chaneli yangu ya mapishi Najla's Kitchen. Basi na leo jikoni nimewaandalia snacks hizi tamu sana ambazo ni kwa mahitaji manne peke yake, na mahitaji yenyewe unaweza ukayapata hapo chini katika description box. Basi ikiwa wewe ni mgeni hapa, please nakuomba sana usiache kusubscribe, na baada ya kusubscribe kuna kengele itakuja hapo pembeni, usiache kuigusa ili upate notification kila ninapo upload video zangu, na pia usiache kuniachia like yako, inasaidia sana ukuaji wa channel yangu. Vile vile ni follow Instagram, natumia Najla's Kitchen. Karibuni. Kwa kwanza video yetu ya leo utahitaji mayai mawili. Vunja mayai yako yaweke katika bakuli ama sehemu ambayo utakayokufanyia recipe hii. Na baada ya kuweka mayai yako mawili, utaweka sukari kiasi cha nusu kikombe. Kama nilivyosema, mahitaji yote utayapata hapo chini katika description box pamoja na vipimo. Baada ya kuweka sukari, weka iliki yako ulioiponda vizuri. Ikiwa hauna iliki, unaweza ukatumia arki ya vanila au unaweza ukatumia maganda ya limao. Baada ya kuweka iliki yako, utaweka mafuta kiasi cha robo kikombe, yani robo upunguze kidogo. Baada ya hapo changanya vizuri, hakikisha unachanganya mpaka sukari yote inayayuka na kila kitu kinachanganyika vizuri. Inatakiwa iwe kama hivyo. Baada ya hapo utapima unga kiasi cha vikombe 2. Eka ikiwa hauna unga wa self raising flour unaweza ukaweka baking powder kijiko kimoja chakula. Mie nimetumia unga wa self raising flour. Baada ya hapo chukua kijiko chako na uchanganye kama hivyo. Hatutaukanda unga wetu, utakoroga tu na kijiko hivyo hivyo mpaka utakapokushikana na kuwa kama donge. Pia vile vile na kuomba guys, usiache kulike hii video, inasaidia sana ukuaji wa channel yangu. Pia usiache kusubscribe kama wewe ni mgeni hapa, na ikiwa ni subscriber wangu wa kitambo, asante sana kwa kuungana na mimi kwa mara nyingine tena. Pia usiache kuniachia comments hapo chini, inanipa nguvu ya kuwaletea recipe zingine kila siku. Basi baada ya hapo unga wako unakuwa kama hivyo. Paka mikono yako mafuta, kisha anza kutengeneza shapes. Unaweza ukatengeneza shapes za duara au vile vile unaweza ukatengeneza shapes kama hizo zangu. Ukishamaliza kutengeneza shapes kama hizo, utateleka pani yako jikoni au unaweza ukatumia karai lako. Kisha utaweka mafuta, utasubiri yapate moto vizuri, na baada ya hapo utaanza kuweka snacks zako. Ni nzuri sana hizi, zinapendeza sana wakati wa jioni, unaenjoy kwa chai yako ya maziwa, yani ni tamu sana ajabu. Kama unavyoona hapo zinakuwa kama hivyo. Mafuta yako yakishapata moto vizuri, hakikisha mafuta yako yani hayajapata moto sana, yanatakiwa yapate moto kiasi. Weka unga wako na baada ya hapo utasubiri viive vizuri kwa chini, kisha utageuza geuza ili kote ipate rangi nzuri. Hakikisha unatumia karai kubwa la kiasi, sikujua kama zitavimba ziwe kama hivyo. Kama unavyoona zikishapata rangi nzuri, utazitoa na baada ya hapo unaenjoy. Kama unavyoona hapo, mashallah zimetokezea nzuri kwa ndani, kwa nje, rangi yake pia ni nzuri kabisa na ni tamu, ni tamu sana ajabu. Jaribu na wewe nyumbani kwako ili uenjoy. Hope umeipenda hii recipe. Usiache kusubscribe na kulike pia, na usiache kuniachia comment yako hapo chini. Bye.